App hii, ndugu mtazamaji, inasaidia sana katika kuboresha mawasiliano kuanzia kupata taarifa za magonjwa mbalimbali, kuzisambaza na kuzifikisha mahali panapohusika, lakini pia kutoa mrejesho kwa watu ambao wako uwandani, yani field, ili waweze kufanya kazi. Ni app ambayo inakuwa nzuri sana katika kuhakikisha kwamba tunaweza kutambua na kudhibiti kwa haraka magonjwa hasa milipuko chini ya dhana ya afya moja ambayo inahusisha mifugo pamoja na binadamu. App hii imekuwa ni matokeo ya tafiti na kufanya kazi kwa muda mrefu chini ya ushirikiano na chini ya taasisi ya Kituo cha Afya na Magonjwa Ambukizi Kusini mwa Bara Afrika, yani SACIDS. Tumeanza safari yetu tangu mwaka 2010 ambapo tuliweza kuwakutanisha wadau mbalimbali wa matumizi ya TEHAMA katika kutoa suluhisho la matatizo za afya ya binadamu na mifugo. Timu ambayo iko chini ya usimamizi wangu kama mtafiti kiongozi ambayo inajumuisha wataalamu wa TEHAMA pamoja na wataalamu wa epidemiolojia iliweza kutengeneza app hii ya Afya Data na tumeweza kuijaribu na kuhakikisha kwamba tumefikia sehemu ya kupata toleo ambalo tuseme limekamilika kwa kitaalamu inaitwa ni stable version ya Afya Data. Baada ya hapo, ndugu mtazamaji, tumeweza kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Samaki na Uvuvi kuendelea kusaidia wataalamu hasa wa ngazi ya chini ambao wanahusika moja kwa moja na matukio ya magonjwa pale yalipo, huwa tunawaita kitaalamu community health reporters, ambao wanatumia hii app ya Afya Data kwa ajili ya kukusanya taarifa za magonjwa mbalimbali. Tuna mifano hai upande wa uzoefu jinsi gani ambavyo Afya Data imesaidia katika matukio, kwa mfano magonjwa ya milipuko kama vile kipindupindu, cholera, lakini pia milipuko ya magonjwa ya mapafu ya mbuzi pamoja na kondoo, kitaalamu inaitwa CCPP, na siku za karibuni sana imesaidia katika kutambua uwepo wa ugonjwa wa kichaa cha mbwa katika halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Na kwa namna pekee kulingana na juhudi zetu mwaka jana, kwa kutambua umuhimu wa Afya Data, tuliitwa kutoa msaada kwa majirani zetu nchi ya DRC, ambapo wataalamu wetu wa TEHAMA walikwenda wakasaidiana na wenzao wa nchi ya DRC kuweza kutengeneza mfumo shirikishi wa kuweza kusaidia katika kudhibiti ugonjwa wa Ebola. Kwa kutambua juhudi zetu na mafanikio haya, tunajivunia kwa sababu tumeweza kutambulika, na nafurahi kuzungumza kwamba mwezi wa 7 tarehe 1 tumepewa zawadi. Nitakwenda kuwakilisha timu yangu ya Afya Data nchini Ufaransa katika kupokea zawadi mahususi chini ya Foundation inaitwa Pierre Fabre, ambayo imetambua mchango mkubwa wa app ya Afya Data katika kusaidia upande wa afya za binadamu pamoja na afya za mifugo.